Kilichoniuma ni kwamba kwa nini amkane baba? Sasa hivi babangu yupo katika hali mbaya. Nadhani hata nyinyi mlivyokuja ameshindwa kuongea na nyinyi. Yaani ni muda mwingi ni hayuko sawa, cha kwanza. Alafu cha pili ni amevurugwa kuliko kawaida. Cha tatu natumia muda mwingi kukaa naye. Yaani mpaka naambia baba atapata ile ugonjwa wa sonona ile. Sijui nisemeje kuhusu ugonjwa wa sonona. Sijui unaitwaje, lakini tu ule ugonjwa wa sonona. Yaani kiufupi tu mawazo yamezidi. Kwa mimi sikutaraji kwamba kaka Nasibu anaweza akasema vile. Mimi sibembelezi undugu, cha kwanza. Kwa hiyo ni uamuzi wake kusema sijui amegundua kwamba baba si baba yake sijui toka mwaka 2000. Miaka yote mpaka sasa hivi 2021. Kwa nini ameruhusu watoto wake wale walivyozaliwa wakatumia jina la baba ambaye ndo babu yao, kwamba tuchukulie Tifa Abdul Nasibu? Kwa nini alishindwa kumuita Tifa sijui Salum Nyange Nasibu? Kama aligundua kweli toka mwaka 2000, anakujaje kutoa sasa hivi 2021? Mimi nahisi si akili yake, labda hatubembelezi undugu, ni maamuzi yake. Mimi nadhani tu ni series wanacheza. Babangu sasa hivi ukimwangalia hawezi kufanya chochote kile. Muda mwingi mtu mzima yule amekaa na mawazo. Muda wote ndio tukikaa, baba fanya hivi, sahau, lakini hivyo kama mzazi inamuuma yeye kama yeye. Hata kama chukulia ndio imegundulika sasa hivi kwamba si baba yake mzazi. Si kwamba baba hawezi kufanya DNA. Moja atajizalilisha yeye kama yeye, ikatokea sasa kwamba yeye ndo ameamua kufanya DNA akajulikana kwamba ndo baba yake halisi na kaka Nasibu. Unafikiri aibu ni kwa inaingia kwa Nasibu au kwa Bisandra ama inaingia kwa babangu? Kwa hiyo yeye hataki moja kujichafuria jina. Wameshamchafuria vya kutosha, cha kwanza. Alafu kingine cha pili, kusema nakumbuka ni nakumbuka mengi. Mimi nadhani huyu sasa hivi ni sio akili ya kaka Nasibu. Kama si kuna jini linamsumbua basi kalogwa, na aliyemloga sijui ni nani.
Una imani hizo kumbe za mambo ya shirki.
Na imani hii ni dunia, uchawi upo, na imani hiyo. Kwa si akili yake, kama ni kiki, kama ni anafanya movie, sijui ni tamthilia, ni series, basi mwendelezo wake itafikia kikomo. Yaani kikubwa tu tunachomuomba Mungu. Baba vile anavyoumia, unajua chozi la mzazi lina maana. Kwa hiyo si kwamba tu mama akitamka kitu kinamfuata mtoto, hata baba pile vile anavyoumia, na yeye ni sababu ya mtu kuwepo duniani. Kwa hiyo bila baba Nasibu asingeona dunia.